Sakata la Simba na Yanga tumeshuhudia liliweza kufikia tamati pale ambapo Mheshimiwa Rais aliweza kuwaita viongozi wa timu zote mbili na kufanya nao mazungumzo katika makao makuu ya nchi na kimaanisha Dodoma, na baada ya pale tukapata tamko kutoka bodi ya ligi na mamlaka inayosimamia soka kwamba mchezo uliokuwa upigwe tarehe 15 siku ya Jumapili umeahirishwa na baadaye utafanyika tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka huu wa 2025. Hii ilipokelewa kwa hisia tofauti tofauti baina ya wapenzi na wanachama wa vilabu hivi viwili, ambapo klabu ya Yanga wanachama wake walionekana wakifurahi na kusema kwamba matakwa yao yametimiza, na hasa ni pale ambapo mwenyekiti wa bodi ya ligi aliweza kupeleka barua yake ya kujiuzulu, lakini vile vile CEO wa bodi ya ligi aliweza kusimamishwa kazi na mamlaka yake iliyomwajiri, nikizungumzia TFF. Lakini sitaki kuzungumzia sana hayo. Vita ya Simba na Yanga iliibua vita nyingine kubwa ambayo ni vita baina ya wachambuzi wachanga na wachambuzi wakongwe au legends, majemedari waliojiita seniors. Kuna baadhi ya wachambuzi wa zamani walikuwa na muono tofauti kwenye ndea hili swala kwa kipindi cha miezi yote ambapo kulikuwa kuna sintofahamu ya nini kinaendelea, ambapo wachambuzi wale walikuwa wakisema kwamba Yanga ikidekezwa mchezo utachezeka tarehe 15, na wachambuzi ambao walikuwa ni wachanga au wachambuzi wapya kwenye tasnia ya uchambuzi wa soka walikuwa wao wakileta maoni yao na kusema kwamba tarehe 8 kulivunjwa kanuni, wanaona kwamba Yanga wana haki au Yanga wana kitu ambacho wanastahili kupata, na ikaleta sintofahamu mara nyingi katika vipindi vingi vya redio. Leo nakuzungumzia wachambuzi wawili ambao walikuwa na maoni ambayo yalikuwa yakitupiwa mawe na wachambuzi wa kongwe. Hapa namzungumzia Hans Raphael pamoja na Farhan. Hans Raphael kutoka Crown FM na Farhan kutoka Clouds FM. Baada sasa ya swala hili kufikia tamati na baada ya kuona matakwa ya Yanga mawili yameshaweza kutimia, waandishi hawa waliweka post moja ambao ilikuwa ni collaborative post, walishirikiana kwenye kurasa ile na wakaandika kwa lugha ya Kimombo. Hichi waliamua kuandika kwa lugha ya Kiingereza, wakasema "We appreciate errors but do come to an end." Hapa ilisemekana ni kama walikuwa wakitupa jiwe gizani kwenda kwa wakongwe seniors katika uchambuzi wa mpira kwamba wanathamini nyakati, lakini nyakati hufika mwisho, wakimaanisha huu ni muda wa kizazi kipya cha uchambuzi ambacho ndo kinaonekana kinaweza kuleta makali yake. Lakini haikuishia hapo, tukaona Hans Raphael akisema kwenye ukurasa wake kwamba kwani kesho hakuna Crown Sports, nina ugwadu, akimaanisha ana hamu sana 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 ya kuingia studio na kuweza kuendeleza ule mjadala ambao ulikuwa unaendelea. Lakini akaonyesha furaha yake sana siku ya jana, kwa sababu alikuwa akionekana akitupiwa sana mawe. Akaandika kwamba kuanzia leo tutajua wachambuzi na machawa ni wapi. Akasema kwa kumalizia, ukweli na uongo haukai sehemu moja. Hali ikaendelea ikaendelea ikaendelea, akionyesha kwamba ile furaha yake kwamba nilisema, nilisema mimi nilisema, mkawa mnanichukulia poa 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 sana. Pia vile akaposti wachambuzi wengine ambao walikuwa wako upande wao, akasema sema neno moja kwa Nasri Halfan au sema neno moja kwa Dominic Salamba, akimaanisha wale ambao walikuwa wako upande ambao ulikuwa unaonekana ni upande ambao unatakia mema mpira wa nchi. Sasa swali limebaki, dabi ya Simba na Yanga, sintofahamu yao imefika mwisho. Je, hii dabi kati ya malegend seniors kwenye uchambuzi wa mpira na hawa newcomers au damu mpya kwenye uchambuzi wa mpira itaenda kuisha lini? Na siku ya mwisho au dakika ya mwisho ni nani atakuwa mshindi kwenye dabi hii? Stay tuned, sisi Malaika TV tuko nao hatua kwa hatua. Kitakachoendelea tutakujuza na kukusogezea. Kwa sasa usikae mbali na sisi, nenda ka subscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata mengi yanayotokea hapa nchini Tanzania kwenye upande wa burudani, michezo na habari. Hii ni Malaika TV, usikae mbali na sisi.